Discipline, hata kama ukiwa na uwezo wa kupigana, lakini kama discipline yako mbovu, nidhamu huna, kwangu mimi nakuweka X.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mabondia wapo wengi sana wanaojulikana, wanaojulikana.
Watano tu hata au wanne. Yeah, wanaojulikana. Yeah.
Kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Joseph Mwigisa.
Mwigusa.
Mwigisa ni dogo mmoja discipline A na ana uwezo sana, umeona.
Yeah. Ndio. Yeah. Wa pili?
Lakini pia mwingine anaitwa Juma Choki, ya nampenda mdogo discipline A, nidhamu A, na ana uwezo pia wa kupigana, umeelewa.
Juma Choki. Ndio. Yeah.
Nani mwingine? Nani mwingine?
Yeah.
Of course na nani? Nani huyu? Nani huyu?
Huyo watatu sasa huyo.
Watatu, dogo mmoja hivi jina lake linatoka toka bwana. Yeah, dogo mmoja mzuri sana katika boxing,
Kabisa. Twende wanne.
umeona bwana. Wanne tunaweza tukampa Ibra.
Ibra.
Ana uwezo mzuri Ibra Class, ana uwezo mzuri pia, discipline yake sio mbaya, umeona ya hivyo.
Ibra Classic. Yeah. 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 Kabisa mzee wangu. Hivi. Umemtaja Ibra hapo. Unatamani kupigana na Ibra?
Hapana, yule mimi ndugu yangu, yani mshikaji wangu, licha kwenye ngumi haina hamna ushikaji,
Ndugu yako. Ah, tu sasa. Ehe, kwa yaani biashara sasa watu wameweka hela.
lakini pia hata kibiashara yule kwanza uzito wake wa ubua, yani uzito wake mdogo sana, yani yule kilo 58, mimi 76 babangu, sijatani huko.
Ah. Okay. Aha, kabisa sana mzee wangu.
Lakini kama itokee tu bwana, tunataka show game,
Eh.
tunacheza show game, yani haijalishi kilo, haijalishi nini.
Kabisa. Zinapigwa. Kabisa mzee wangu. Issue ya wewe kuwa mtu wa ngoma kabla ya ngumi, issue imekaaje? Unasema marimba
Katika maisha mapito, sawa bwana, ndio of course, kwa so ilikuwa ndio, yani ndio, yani ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya na kabla hiyo ngumi nilikuwa msanii, nilikuwa naimba imba saa miaka hiyo, singeli kipindi cha Msiga Sumu kile kipindi kile sisi tunaimba imba, lakini pia isitoshe nilikuwa DJ wa maukumbini, umeelewa, pisha sana muziki ukumbini, shangazi yangu MC, mimi niko DJ, watu MC ukaenda ile harakati, lakini pia nikajikita katika vikundi vya sanaa ambao kundi tu lilikuwa linaitwa Malimba Group, umeona.
mapito tu. Ilikuwa ni ndoto yako ile? Yeah. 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 Harakati hizo. Yeah. Ndio.
Mimi katika hiyo Malimba Group mimi ndo mpigaji ngoma mkubwa na mpigaji marimba, ushaona bwana. Kwa hiyo kokote inapohitajika ngoma lazima mimi niwepo.
Why sasa wewe mzee wangu kwenye box kutoka kwenye marimba?
Of course ngumi nilikuwa ni mchezo ambao mimi kipindi hicho nilikuwa ni mkorofi mkorofi kidogo, unajua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ngumi mimi sikuchukulia kama ni biashara, nilichukulia kama self defense, umeelewa?
Yes.
Na sikuwahi kuanza kupanda ulingoni, lakini mimi nilikuwa sana sana tu mtaani, hata jina langu lilikuwa linasumbua mtaani, umeona bwana.
Kwa.
Lakini mwisho wa siku ndio hivyo,
Unatamani mtoto wako acheze mchezo ambao unaocheza wewe?
kama atahitaji, kama akiupenda.
Kama akihitaji. Yeah. Hapo maboxing wangu nilichogundua kwamba wapenda watoto zao, hata Michael Tyson naye anasema hivyo hivyo.
Kwa sababu ngumi vita babangu.
Yes.
Ngumi yani unapoamua kucheza ngumi ujue sawa na mwanajeshi, sio mwanajeshi anayevaa gwanda, mwanajeshi ambaye yuko kwenye vita.
Yes.
Elewa hapo. Kuna wale wanajeshi ambao wapo tu na magari yao wamekaa wanavimba kwa kutumia gwanda, alafu kuna wanajeshi ambao wamesukumwa kule kwenda kupigana, yaani muda wote anaweza akarudi na anaweza asirudi.
Yeah.
Sawa sana bondia. Kwa hiyo mwisho wa siku kumsukuma mtoto wako pia katika mazingira kama hayo ni mtihani sana. Kwa hiyo ndio maana pia muda mwingine tunapotoka nyumbani tunaenda ulingoni, tunamwomba Mwenyezi Mungu sana tuende salama na turudi salama.
Yes.
Kwa sababu wapo wachache ambao wameenda kwenye ringi wakiwa na majina, afu mwisho wa siku wakarudi marehemu na wengi tu.
Yeah.
Kwa hiyo ngumi ni zaidi kama mwanajeshi ambaye yuko vitani.
Yeah.
Umeelewa?
Of course.
Yeah.
Yep, tukielekea kumalizia mzee wangu, hapa kuna mapambano ya nje na Tanzania. Hapa namba zangu zinasema kwamba katika mapambano ya nje amecheza 8.
Na
8, yes. Na kati ya hayo 7 umepoteza na kushinda moja dhidi ya Asmahil kule Zambia.
sijakuelewa vizuri kwanza.
Narudia tena. Katika mapambano ya nje na Tanzania, hii ya nje ya nje. Umeelewa? Namba zinasema umecheza mapambano 8. Is that true?
Pambano nane.
Mapambano 8 ya nje. Ya nje, yani nje ya Tanzania. Away na home, yani zinabondwa huko huko.
Sawa. Ndiyo baba.
Yes. Na katika mapambano 8 uliocheza nje na Tanzania, 7 umepoteza. Right? Na kushinda moja dhidi ya jamaa moja anaitwa Asmahel, hii ilipigwa kule Zambia hii.
Ndio. Hii sio Ismail wewe tuambia kangu nilicheza Zambia nikashindaga.
Zambia. Yes. Of course. Katika mapambano 8 mzee wangu, hapa namba hazipo nzuri sana kwa mapambano ya nje yanakuwa na ugumu kiasi gani?
Kwanza mapambano ya nje, yani bondia anapotoka kwenda nje, kwanza kumbuka, yani bondia unapelekwa kwa ajili ya kwenda kupigwa, sio kwa ajili ya kwenda kushinda.
Mzee wangu.
Ya, kwa sababu anapelekwa sio kwenda kushinda.
Yaani bondia anaenda anapelekwa kupigwa. Au mapambano ya nje.
Mapambano ya nje.
Tuelezee tu, sisi tulikuwa tujui hilo.
Sawa bwana, kwa sababu moja, kwa nini nimeongea hivyo?
Yeah. Yeah.
Watakulipia ndege, watakulipia hoteli, afu ndio kampiga bondia wao wewe na inakaa kichwani.
Hiyo ngumu hiyo.
Ni kitu kigumu.
Yeah.
Sawa, lakini pia inatokea nafasi pia Mwenyezi Mungu pia anapokuwa kufungulia milango yako unaweza kufanya, kwa sababu hata hiyo pambano fight ya Zambia ambayo nilienda, tulienda mabondia kama sita.
Yeah. Ndio.
Sita, lakini ambaye nilibuka mshindi ni mimi peke yangu, wenzangu wote walipoteza, na wengine wapo ambao walishinda kwa kumaliza kwa pointi, lakini walinyimwa kwa sababu tu wamemaliza, lakini kwa sababu mpaka nilimlimisha huyu mtu, mwisho wa siku ndo nikapewa ushindi.
Yeah. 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 Kabisa mzee wangu.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo tunakutana na changamoto nyingi sana tunapoenda nje, lakini hakuna sehemu nzuri zaidi ya watu wa nje kupata matokeo kama nchini kwetu Tanzania. Tanzania tumenyoka, sawa. Mtu ukishinda umeshinda, ukipigwa mpigwa, haijalishi wewe wa ndani, haijalishi wewe wa nje.
Yeah.
Lakini kwa mfano kama fight yangu mimi na Asmali, sawa, ingekuwa tumepigania Sauzi, sawa, alafu jinsi alivyoperform Asmali ndio mperform mimi, sawa, mimi kule ningeshinda kwa sababu mimi kwa Sauzi ndio nyumbani, wa Sauzi hawana hiyo,
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Hawana hiyo, hawana hizo mbanga.
umeona. Na sio hiyo, nchi nyingi kidogo sana Marekani.
Ndio.
Marekani wapo kama Tanzania, umeona, ukishinda umeshinda, ukipigwa mpigwa. Lakini baadhi ya nchi zingine, Urusi, Ujerumani, sijui Poland, wapi, yani hivyo yani.
Kabisa mzee wangu.
Kwa hiyo yani baadhi ya nchi nyingi sana ndio hivyo. Kwa mfano kama nilienda nchi moja inaitwa Latvia.
Latvia.
Latvia
Hiyo ipo Europe.
hiyo ipo karibu na Russia, yani hawajapakana sana.
Russia. Ile bara la Asia kwa hiyo.
Umeona?
Yeah.
Hiyo Latvia pamoja na Poland. Kule mimi kote ukiangalia nilishinda tena vizuri kabisa. Tena kama Poland mpaka yule ambaye nilipiga naye mimi ndo kaninyosha mkono, hata baadhi ya picha zipo kwamba mimi ndo mshindi.
Yeah.
Yeye ndio mshindi, watu wazungu wazomea tu, lakini sio tuseme sio bahati kwa upande wangu mimi, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho siku namshukuru Mwenyezi Mungu na maisha mengine yanaendelea.
Kabisa mzee wangu.
Yeah.
Of course. Swali la mwisho mzee wangu, mambo ni mengi. Of course umekaa kimya kwa kipindi kirefu. Hii ni swali ambalo nilikuuliza kwa mara wakati tunaanza interview.
Ndio. Ndio.
So, mipango ipoje kwa mwaka wa 2026? Tutegemee unarudi kwenye ring ulingoni au tusubiri subiri?
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Wakati wa Mungu ni wakati?
Sawa bwana.
Yeah.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Lakini na mimi kama kupumzika nishapumzika muda wa kutosha.
Yeah.
Ushaona. Baadhi ya Watanzania wapo hata wakiposti picha zangu, bwana tunakumisi, ulikuja lini?
Yeah.
Umeona. Lakini pia sisi binadamu tunapanga yetu na Mwenyezi Mungu anapanga yake. Kwa hiyo mimi naamini ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini naamini muda si mrefu nitarudi.
Ndio.
Kabisa.
Kwa hiyo muda si mrefu nitarudi, lakini pia mwenyewe pia naanza mazoezi taratibu taratibu ya kujiweka sawa zeni itapotokea fight muda wote.
Ndio. Ndio.
Inshallah Tanzania wataniona tena.
Kabisa kabisa. Of course tulikuwa na bondia umeelewa bora kabisa kutokea hapa Tanzania. Ehe, ambaye anatokea huku Morogoro, MRO Sito Zito Ocean, the one and only Twaha Kiduku. Leo imekuwa ni baraka njema sana kufika katika studio zetu za Fim Online. Na tumepiga story kujua kwamba mitikasi ipoje, plani za kurudi ulingoni, kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, ukifika basi atarudi. Tunapiga story mingi sana, ugumu wa mapambano ambayo amekutana nayo, na umeona bwana ni mtu gani ambaye anatamani kurevenge naye, yani irudiwe. Umeona bwana, tumepiga story mingi. Cha kufanya sasa kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online kuhakikisha unapata zile taarifa zote muhimu, lakini pia comment yako na hichi ambacho tulikuwa tunakizungumzia hapa. Ni sehemu ipi ambayo wewe umeona imekugusa, wewe mimina zako comment tu hapo, afu mambo mengine yatakaa sawa. Tunapewa nguvu za kutosha na Fimifu Baba Shop na New Warm Fashion ambao zote zinapatikana pale Mazimbu Road, zote zipo opposite, zinatizamana left to right. Kwa watoto wa kiume ingia Fimifu Baba Shop, nenda pale kapige casual yako kali, si unajua kazingatie yengo. Lakini pia kwa watoto wa kike unataka style za nywele kali, kucha rangi zinakaje, makeup, basi make sure kwamba una drop pale New Warembo Fashion pale Mazimbu Road. Mimi naitwa James Wati Msafi, nyuma ya kamera alikuwa Joex ambaye anahakikisha kwamba sisi kwenye podcast ya Fim Online, Dimswat Msafi inatoa kidogo tunashine, basi ni Joex. Until next time.